Katika kuelekea miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo amefanya mengi makubwa kwa taifa kiujumla. Lakini na sisi kama wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Rais amefanya mengi katika sekta mbalimbali. Amefanya makubwa katika sekta ya elimu, amefanya mengi katika sekta ya afya, miundombinu, maji, barabara, na hivi tunapozungumza ameendelea kuwa sehemu kubwa sana ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinaikabili wilaya yetu ya Rorya. Na sisi namna pekee ya kuadhimisha na kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumeona kuna haja ya kufanya jambo ambalo litaonesha shukrani ya wananchi kwake na serikali ambayo sisi kama wasaidizi wake tunaendelea kusimamia. Kwa hiyo tunatangaza na tunatamka rasmi kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 2023, kwa maana siku ya Jumatano, kuanzia saa 2:30 asubuhi kutakuwa na tukio kubwa, tukio la kihistoria la uzinduzi wa madaraja mawili, daraja la Wamaya pamoja na daraja la Mto Mori. Vile vile na barabara ambayo uko nyuma kulikuwa ni changamoto sana kuweza kupitika kwa eneo hilo. Katika uzinduzi huu mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara, Major General Suleiman Mungia Mzee. Kwa hiyo kwa namna ambavyo daraja hili limekuwa kimbilio na limetatua changamoto kubwa, Shime, mimi nawakaribisha wanarorya wote, kwanza wananchi wa kata ya Kirogo na maeneo ambayo yanaizunguka maeneo hayo. Niwakaribishe wanarorya wote kushiriki na kujitokeza kwa wingi katika tukio hili la kihistoria.
Tarehe 1 mwezi wa 3 2023, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, ni siku ambayo tunaadhimisha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambazo zimekwisha tufanyika kwenye wilaya yetu kwenye sekta mbalimbali. Kama wilaya, kwa kutambua kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuliona si vyema kama itapita mwaka, kwa maana miaka miwili sasa, bila angalau kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutambua mchango wake mkubwa kwenye sekta mbalimbali kwa wilaya yetu ya Rorya. Ndugu zangu wana Rorya, mtakumbuka sasa ni miaka miwili na tumeguswa kwenye kila sekta, na kama sio kila kata basi angalau katika vijiji 87 ni zaidi ya vijiji 80 vimeguswa na fedha za serikali na juhudi za mbunge kwa ujumla wake ili kuhakikisha angalau maendeleo yanafika kwenye kila eneo. Kama wilaya na halmashauri tumeona ni vyema sasa kuazimisha na kutambua mchango wake mkubwa uliofanyika kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, barabara, maji, lakini pia na uboreshaji wa huduma zingine za kijamii kwenye wilaya yetu ya Rorya. Tutakuwa siku hiyo, siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 1, tutaazimisha kazi hizi kwenye kata ya Kirogo, ambapo sambamba na maadhimisho haya tutakuwa tunafanya uzinduzi wa madaraja mawili yaliyojengwa kwenye mto wa Maya na daraja la pili kwenye mto Mori. Ndugu zangu wananchi wa Rorya, nakumbuka kwa muda mrefu sana namna ambavyo wananchi wamekuwa wakipoteza maisha kwenye maeneo haya wanapojaribu kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Kina mama hawa waliokuwa wanatoka upande wa pili, kwa maana tarafa ya Nyancha kwenda tarafa ya Suba kupata mahitaji maeneo ya soko, wengi walikuwa wakivuka hapa. Kama si kupoteza maisha, basi ukifika inshallah ulikuwa ni lazima umshukuru Mwenyezi Mungu wakati wa kuvuka. Na hata wakati wa kurudi ilikuwa ni changamoto, kwa sababu ukishaemea mahitaji yako unafikiria namna ya kuvuka kwenye mto huu kwa kutumia mtumbwi, na haikuwa rafiki kabisa kwenye kuvuka juu yake. Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hilo 2021, hasa baada ya kuliomba sana ndani ya bunge, aliona ni muhimu Na yeye awiwe akawiwa na kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madaraja mawili yote, na sasa madaraja haya yamekamilika. Sisi kama wana Rorya tutakuwa wachoyo wa fadhila kujitokeza kwa wingi, kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia kupunguza vifo vya mama, watoto pamoja na wananchi waliokuwa wanavuka pale, moja. Lakini mbili, kuturahisishia mahusiano na mawasiliano kati ya tarafa zote tatu. Lakini jambo letu la tatu ni kuboresha na kuimarisha uchumi wa tarafa zote tatu sasa, kwa sababu mwingiliano wake utakuwa tena hauna pingamizi lolote. Wito wangu mimi kama mbunge wa wilaya ya Rorya, kwa maana jimbo la Rorya, nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana ndugu zangu wananchi popote tulipo ndani ya Rorya na wale walioko nje ya Rorya, tujitokeze siku hiyo angalau kwanza kwa kushukuru na kutoa shukrani zetu za dhati kwa kupata madaraja mawili ambayo yanakwenda kwa suluhisho la kutatua changamoto hii. Lakini mbili, siku hiyo itakuwa ni siku muhimu ambayo tutaainisha changamoto zote ambazo kwa kuainisha mazuri yote yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwa miaka yote miwili ndani ya wilaya ya Rorya. Chukua nafasi kuwaomba sana ndugu zangu wananchi wa Rorya, tujitokeze kwa wingi. Siku hii ni siku muhimu sana, ni siku ya kihistoria. Hasa nyinyi wenyewe mnajua namna ambavyo mmekuwa mkihangaika kutafuta madaraja haya kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Mnajua namna ndugu zetu walipoteza maisha kwenye eneo hili walipokuwa wanajaribu kuvuka. Sasa hili limekuwa historia, limeondolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nichukue nafasi kuwaomba sana sote kuhudhuria siku hiyo ya tarehe 1 ili angalau sote kwa pamoja tuweze kusherekea, lakini pia kuonesha shukrani zetu na kusema yepi mazuri ambayo yamefanywa mengine tofauti na haya ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu wananchi wa wilaya ya Rorya na wilaya jirani katika mkoa wa Mara, napenda kuwakaribisha na kuwataarifu ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 2023 ni siku maalum na kipekee kwa ajili ya uzinduzi wa daraja la mto wa Maya pamoja na daraja la mto Mori katika barabara inayounganishwa na madaraja hayo. Jambo hili ni la msingi na la kipekee sana na la kihistoria katika wilaya yetu ya Rorya. Kwa maana hiyo, pamoja na kuwakaribisha, lakini naomba muwe mashuhuda wa siku hiyo muweze kufika na kujionea. Kimsingi ni kwamba madaraja hayo mawili yameweza kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.4, lakini barabara iligharimu jumla ya shilingi milioni 280. Kiasi hicho ni kikubwa, na kwa maana hiyo pia kinatuwezesha kuweza kurahisisha mambo mengi na kuchochea uchumi na maendeleo katika wilaya yetu ya Rorya. Kwanza kabisa inarahisisha upitikaji kwa maana usafiri na usafirishaji, lakini pia itatuongezea mapato, ukusanyaji wa mapato katika wilaya yetu ya Rorya. Lakini tatu, daraja hili na barabara yake inaongeza kunusuru vifo vya wanarorya ambavyo vilikuwa vinatokea kila wakati wa msimu wa mvua au masika, ambapo maji yalikuwa mengi na ilikuwa ni vigumu kupitika kwa urahisi. Lakini zaidi ya yote, katika kupatikana kwa miundombinu hiyo inaleta changamoto kwetu sisi watekelezaji kuweza kuitumia vizuri na wanarorya kuweza kutunza barabara hiyo pamoja na miundombinu hiyo. Zaidi ya hivyo, tunampongeza mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyosimama kipekee kuiangalia wilaya yetu ya Rorya, ambayo kipekee katika uwepo wa miundombinu hiyo inawafanya wanarorya kuweza kumshukuru, kuweza kumpongeza na kuweza kumuunga mkono kwamba ameleta matokeo ya haraka katika kuchochea nyanja zingine za maendeleo. Lakini licha ya hivyo, tunamshukuru pia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta kwa ajili ya kuweza kuzigusa sekta zote katika wilaya yetu ya Rorya, ikiwepo elimu ya awali na msingi, elimu ya sekondari, ikiwepo afya kwa ajili ya miundombinu ya hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati. Lakini hata hivyo, huduma za maji kwa miradi iliyokuwa miaka mingi angalau kwa sasa inatoa huduma ambapo wananchi wanaendelea kupokea huduma hizo na kuwapunguzia umbali wa kuweza kufika au kutumia muda mwingi katika kutafuta maji. Tunaendelea kumpongeza mama yetu, tunajua ataendelea kutupa fedha zingine katika kukamilisha miradi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyosalia. Lakini hata hivyo, katika upande wa sekta zingine ikiwepo maendeleo ya jamii na sekta zingine zilizobaki, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameigusa, ambapo makundi mbalimbali ya wanawake, vijana Na wenye ulemavu wanapata mikopo katika wilaya yetu. Kwa haya ninaomba kipekee siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 2023 ni siku yako pekee ambayo unatakiwa usogee katika eneo hilo la Mori, katika eneo la kata ya Kirogo, ili uweze kushuhudia na wewe uwe shuhuda pekee katika kushuhudia kwamba uzinduzi unafanyika na wewe ukiwa unashiriki. Karibuni nyote, karibuni kata ya Kirogo na kata jirani.